Ila matokeo ya majaji siwezi kupingana nao kwa sababu wanapigana na shinda. Yeah. Kwa hiyo majaji wametoa maamuzi yao, siwezi kubishana nao, siwezi kupingana na matokeo. Ni matokeo sahihi.
Watanzania ama mashabiki wa masumbwi hawajazoea Charles kile ambacho amekionyesha hii leo. Pengine kulingana na mpinzani ambaye anakuja muda wote Haidari Mchanjo, ndio maana ukacheza ama ukaonyesha kile ambacho kimeonekana leo.
Siku zote unapigana kutokana na mpinzani jinsi unavyokutana naye, kwa sababu madhara na faida ya kumshambulia yote unaona wewe na madhara unaona wewe, au sio? Kwa hiyo shabiki ni kazi yake kutizama tu, ila wewe mule ndani kwenye kazi yako ndio unaona vitu vyote. Kwa hiyo unavyoona hapa nitapata madhara, unaamua kutembea kukushambulia, unaona unaweza kusimama, unaweza kusimama na kupambana vizuri. Kwa hiyo ni sari ya mchezo. Mchezo ni kuna kutembea, ndio maana kuna mabondia Ibakaski au ni Fred Maweza anacheza, anacheza anatembea, na kuna mabondia kama Gervonta Davis wanakaa ndani na wanapambana. Kwa hiyo mabondia hapo stari nyingi.
Kwa kawaida mpinzani ama BONDIA ambaye anacheza orthodox mara nyingi akikutana na southpaw orthodox anakuwa na wakati mgumu, lakini leo imekuwa ni tofauti. Je, pengine Haidar amechanga vyema karata zake ndio maana ameweza kukuwini siku ya leo?
Hapana, ndio maana mechi imetoka draw. Hajachanga vizuri na mimi pia kwa upande wangu sijachanga vizuri. Ndio maana nimehojiwa pale na Azam TV, nimesema nahitaji rematch ili tuoneshane nani bingwa. Yeah.
Tondo.
Yeah.
Haidar alikuwa mpinzani wa namna gani kwako? Kwa maana alikuwa mbishi ama ilikuwa rahisi ama alikuwa ni mpinzani wa namna gani kwako?
E bwana, paka mtu acheza na mimi anamaliza, unajua ni mbishi kweli. Kwa sababu Haidari pia ni mbishi, amecheza na bondia wa kongwe. Basi na mimi pia nimecheza naye na nimemaliza, tumetoa draw na pia changamoto ameiona. Basi na mimi pia ni mbishi.
Na wewe pia ni mbishi.
Yeah.
Eh bana, tuambie tukisema rematch hii hapa inakaa?
Mechi inakaa na mimi nipo tayari muda wote, ila kwa sasa walete mkanda ubingwa mezani.
Asante.
Sasa.